Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama maandiko yanavyosema. Somo letu la leo ni kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Nitakwenda kusoma, karibu. Akamwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Basi bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Mpendwa mtazamaji, fungu hili ambalo tumelisoma linatuonyesha jinsi ambavyo Yesu aliendelea kufundisha katika ile karamu. Ukisoma tangu mwanzo wa mistari ya kwanza katika sura hii ya 14, utaona jinsi ambavyo aliwahudumia wale Mafarisayo ambao walimwalika. Aliongea nao, akawafundisha, akawaonya na kuwakemea. Lakini pia aliweza kumponya yule ambaye alikuwa ni mgonjwa. Yesu Kristo aliendelea kuangalia, aliangalia watu walioalikwa pale. Aliona jinsi ambavyo watu wanajitanguliza wao. Yesu akafundisha somo juu ya unyenyekevu. Lakini saa hizi tena tunamwona Yesu anazungumza na yule aliyemwalika. Yesu Kristo anampenda kila mtu na anazungumza kwa sababu anaiona mioyo. Aliona moyo wa huyu mtu ambaye amemwalika Yesu na akaamua kutoa fundisho kwetu sote. Huyu mtu alipomwalika Yesu na watu wengine aliowaalika, alikuwa na motivu zake. Lakini Yesu anasema unapoalika, napenda anavyosema Yesu, anasema kwamba unapoalika, unapomwalika jirani yako au unapoalika jamaa zako au unapoalika marafiki, usichague wale ambao ni matajiri ili kwamba na wewe utakapokuja kualika waweze kukulipa. Lakini ukarimu wa kweli ni pale ambapo unaalika watu bila kutegemea kwamba watakulipa. Na hicho ndicho ambacho Mungu amefanya kwetu. Ametualika sisi, sio kwa sababu tulikuwa na kitu cha kumlipa, hapana. Hatukuwa na kitu chochote cha kumlipa, lakini ametualika na ameandaa karamu kubwa ambayo, mpendwa mtazamaji wangu, tumealikwa kwenda, lakini si kwa sababu tunacho kitu cha kumlipa. Yesu Kristo ameonyesha jinsi ambavyo ana upendo usio wa kawaida. Anatualika na mwaliko mkubwa ameuweka mbinguni. Anasema ameenda kuandaa makao ili atakapomaliza, atakapokuja, wale wote ambao wamempokea, wale wote ambao wamempa maisha yao waende kukaa pamoja naye milele. Huo ni mwaliko mkubwa, na Yesu anataka tufuate kielelezo hicho. Tusiwe watu ambao wanaalika mtu kwa sababu ni maarufu. Kumwalika mtu labda kwa mfano alimwalika Yesu, labda alimwalika kwa sababu anajua ni mtu maarufu hapa mjini, anafundisha, na akija yeye watakuja na watu wengine maarufu. Lakini Yesu Kristo anabaini mioyo na anatufundisha kwamba ili tuweze kuwa na baraka ile ya kweli, kuwa na ukarimu ule ambao unapata kibali cha Mungu, ukarimu katika ufalme wa Mungu ni ukarimu ambao unatoa pasipo kutarajia malipo. Usifanye wema ili ulipwe. Fundisho la Yesu ni kwamba utakuwa heri kwa maana utalipwa na Mungu mbinguni. Hilo ndio fundisho kubwa, kwamba ukarimu wa kweli ni ukarimu ambao Unaonyeshwa kwa kuwahudumia na kuwaalika wale watu ambao hutegemei wakulipe hapa duniani, watu ambao hufanyi ili upewe asante, hufanyi ili usifiwe, lakini unafanya kwa sababu ni hitaji. Kuwa na moyo wa Mungu, kuwa na moyo wa Yesu ambao unawavuta watu waje kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunaalikwa leo na Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako, Yesu anakualika uje kwake, uje kwa Yesu, kwa sababu wewe ni wa thamani, ni wa thamani. Umealikwa kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Mungu, na ndivyo neno la Mungu linavyotualika. Kwa mpendwa mtazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kukualika kwa Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujatubu dhambi zako, napenda kukualika leo hii unapoyasikia maneno haya, ujue kwamba Yesu Kristo aliacha mbingu juu akaja duniani kwa ajili ya kututafuta sisi tuliopotea, ili tusije tukapotea milele. Maana kama mtu hajampata Yesu na kumpa nafasi katika moyo wake, anakuwa hajapata ile baraka ya uzima wa milele. Leo hii unaweza ukampa Yesu maisha yako, ukamkaribisha aingie katika moyo wako, akusamehe dhambi zako, akufanye kuwa kiumbe kipya ili upate uzima wa milele. Nitakwenda kuomba mpendwa mtazamaji, ili kwamba unaweza ukafanya nafasi hii ukampokea Yesu katika moyo wako. Utanifuatisha katika sala hii. Baba Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa maneno niliyoyasikia. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe umeonyesha upendo wa ajabu na ukarimu mkubwa. Umetoka mbinguni kuja duniani kwa ajili ya kututafuta tuliopotea. Hupendi tuendelee kupotea, bali unapenda Bwana tupate uzima wa milele. Leo hii Bwana, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, nifanye kuwa kiumbe kipya. Liandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima. Asante kwa upendo wako, ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen.